Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, Rich Mavoko yupo kwenye headline sasa hivi, anahusishwa na ishu nzima yeye kurudi WCB. Kama tunavyofahamu, Rich Mavoko alikuwa ni moja kati ya watu ambao alikuwa zamani wanafanya kazi na Diamond Platnumz. Sasa tujafahamu kwamba kama tunavyofahamu Diamond Platnumz ni mtu ambaye yupo cool, anaweza akamruhusu kurudi Wasafi au la. Stick up na sisi ili kuendelea kupata taarifa hizi. Subscribe ili wa kwanza kuzipokea kila saa, kila siku na kila wakati. Na mimi ni Aini Rich aka the Barbie Lady and I'm back to the business. I'm ready kukuletea taarifa hii kwamba Rich Mavoko anaonekana ni mtu ambaye ana stress, lakini pia ameshuka kimuziki. Watu wengi wamehusisha swala hilo tangu alipoondoka WCB. Sasa juzi kati ameaddress au ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram posti ambayo iliwashtua watu wengi na watu wengi walitafsiri kama anajitabiria kifo. Sasa ishu nzima ni kwa mashabiki. Mashabiki wake wengi wamezungumzia swala hili wakalihusisha na lile la yeye kuondoka WCB. Wengi wao wamemshauri angebaki, haya yote asingetokea, asingekuwa na stress za kwa nini kazi zake za kimuziki haziendelei mpaka sasa hivi. Sasa tangu Rich Mavoko aposti hiyo posti hajazungumzia kitu chochote. Sasa ni vyema kama angeongea watu wakafahamu ni kitu gani amemaanisha, ili pia watu wafahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea na maswali ambayo bado mashabiki wanazidi kujiuliza yapatiwe majibu. Kwa sasa hivi kutaka kutaja lebo bora au record label bora nchini Tanzania, ya kwanza inaweza ikawa ni WCB kutokana na kwamba wasanii wake wengi wanafanya vizuri kutokea kwenye lebo hiyo. Sasa tangu Rich Mavoko aondoke WCB, aliamua kufungua record label yake inayokwenda kwa jina la Billionaire Kid, ambapo ndipo anapofanya kazi zake zote mpaka sasa hivi. Diamond Platnumz mpaka sasa hajazungumzia chochote kuhusiana na issue nzima ambayo iko on trend kuhusiana na Rich Mavoko kuposti posti ambayo imewapa watu maswali mengi. Sasa bado hatujafahamu kwamba kuhusiana na hicho ambacho Mavoko amekiposti, Diamond Platnumz anaweza ka cool down na kumruhusu Mavoko arudi kwenye record label yake. Sasa mimi na wewe hatuna mengi ya kuzungumzia kuhusiana na swala hili la Rich Mavoko pamoja na Diamond Platnumz. Tungoje, maybe Diamond anaweza ka cool down na kumruhusu Rich Mavoko kurudi kwenye record label yake ya Wasafi. Endelea kusubscribe ili wa kwanza kuzipata taarifa hizi. Mimi ni Aini Rich aka The Barbie Lady.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.